Ahadi ya serikali ya kuondoa ushuru kwa bidhaa muhimu kama vile gesi inaonekana kuwa ni ahadi Wakenya wanayoisubiri wakiwa na matumaini kuwa itanawirisha biashara zao na kubadilisha maisha yao. Wanaomiliki hoteli wakilazimika kupika kwa kutumia makaa na kuni kutokana na bei ya juu ya gesi, baadhi yao wakisema wanaweza mudu bei ya makaa kwa kuwa inapatikana kwa pesa kidogo. Hata hivyo, wamelalamika kuwa makaa yana madhara kwa afya zao na pia inachosha.
Kwa vile gas imepanda, tunatumia makaa kwa sababu makaa ndo rahisi ukilinganisha na bei ya gas. Kurefill gas ni 1500 na unaweza pata hata makaa ya 50 kwenda juu kulingana na pesa yako. Changamoto, sufuria zenyewe zachafuka, unapata umwa na kichwa, so inakuwa ngumu kuosha sufuria, unatumia maji mingi na pia maji ni ghali.
Wauzaji wa gesi ya kupika wamekuwa na wakati mgumu kwa biashara kutokana na bei ya sasa ya gesi ambayo imewafanya kupoteza wateja wao ambao wametafuta mbinu mbadala za upishi. Hata hivyo, wana matumaini kuwa mambo yatakuwa bora ikiwa serikali itatimiza ahadi ya kuondoa ushuru kwa gesi ya kupika ambapo wataweza kuuza zaidi.
Gas ilikuwa juu kidogo hapo awali kidogo, na kwa siku tulikuwa tunauza kama 15 pieces in a day. Sasa ikishuka itakuwa tunaweza uza kwa wingi sana, so kwa biashara itakuwa tumekuwa kwa kikubwa sana.
Wafanyibiashara wanaotumia gesi kuchomelea vyuma wanalalamika kuzorota kwa biashara zao kutokana na bei ghali ya bidhaa hiyo, ikisababisha kupata mapato kidogo na pia kupoteza baadhi ya wateja na kufanya maisha yao kuwa magumu zaidi.
Kama akikuja uchomee mahali haelewi kama hii gasi imepanda juu, ni kama anaona ni kama tu kama zamani, lakini saa hii imepanda sana. Customer wengine wale wa kitambo ukiwafanyia kazi ulikuwa unawalipisha bei rahisi, lakini saa hii ukikuja ukiwalipisha bei kubwa ama juu sana, wanaenda.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.